Kitambo.
Kitambo.
Ah, sio poa mwanangu.
Niambie.
Ila ujue nini? Mwanangu nimeingia juzi kwa bi mkubwa hapo. Da, sio poa mwanangu. Bi mkubwa analia michozi winga winga unaambiwa. Dogo kazingua mtaani.
Oya we, dogo gani huyo tena?
Si yule mdogo wangu yule student yule mwanangu. Ana mimba mshikaji wangu. Yaani ana mimba da. Yaani mpaka sielewi yani.
We. Nani huyo tukamharibie?
Mwanangu hata naelewa basi. Mimi bi mkubwa kanielekeza tu location zao, yani kaniambia kuna sehemu fulani hapo katikati hapo kuna saluni ya watu wa kiume ndio hapo wao vijana wanafanya kazi hapo. Sasa sijajua kati ya pale ni yani kati ya pale nani? Yaani ana mimba da. Yaani mpaka sielewi yani.
We. Nani huyo tukamharibie?
Mwanangu hata naelewa basi. Mimi bi mkubwa kanielekeza tu location zao, yani kaniambia kuna sehemu fulani hapo katikati hapo kuna saluni ya watu wa kiume ndio hapo wao vijana wanafanya kazi hapo. Sasa sijajua kati ya pale ni yani kati ya pale nani? Kwa nataka nikupe kazi mshikaji wangu nifanyie hiyo kazi. Tafutie huyo mtu.
Oya we sisteri, hiyo imeisha. Yaani hiyo kazi umenipa mimi, yani mimi namaliza kila kitu. Mapanga shwa shwa shwa.
Au vipi? Au vipi? Ah, mwanangu. Wewe acha. Alafu bi mkubwa unajua kachukua arabi mwanangu anawatafuta.
Mwanangu hiyo baridi, ondoa shaka sisteri wake.
Oh.
Tunamaliza kila kitu yani kimya kimya.
Uishi. Yaani wewe ndio maana nakupenda, goja kuniache mwanangu.
Wache mwanangu, we mwanangu wa kitambo.
Asante mwanangu, nani?
Huyu my honey, my sweet.
Wewe tena. Yaani mshikaji wangu umeoa hata hujaniambia mwanangu.
Ah bwana, nimevuta.
Ah, umesogeza.
Oa sasa hivi bwana.
Basi fresh mwanangu.
Niambie afande.
Kweli.
Kwema.
Harakati unasemaje?
Ah, hivyo hivyo. Sasa lile zoezi ambalo tulilotiwa, mimi naona linaenda vizuri.
Ndio.
Kwa sababu awamu ya kwanza niliyoifanya na hii ya pili, mafanikio yanaweza kuonekana. Sijajua wewe kwa upande wako.
Mimi kwa upande wangu naweza nikasema nashukuru Mungu, hayo majukumu yangu yamefika ukingoni. Na imani muunganiko wetu tunaendelea vizuri.
Basi ni jambo jema. Vipi afande Juma? Yupo kituoni bwana?
Yeye sijawasiliana naye. Hata hivyo jana yenyewe hakutokea pia.
Okay, mimi siwezi kuenda kituoni sasa hivi, kuna majukumu nayafuata huko.
Ndio.
Ila nikitoka huko ndo nitakuja kituoni.
Basi sawa.
Haya.
Endelea.
Wewe mtoto waiti unatoka wapi mondani mwanangu? Oya, mimi sinaongea na wewe hii. Unaleta habari za kulevulia macho hapa wewe vipi wewe? Unatoka wapi wewe? Babake wala. Oya bona. Oya. Wewe unanijua mimi vizuri unanisikia? Unanijua mimi vizuri unanisikia? Unaingilia bwana, wewe unakuja unaingilia anga zangu mwanangu kwa sababu mweupe. Oya, ala bona, sikia nikwambie. Wewe unanielewa vizuri mimi.
Hamna kilenga.
Hamna nini mwanangu unazingua afu unanijua vizuri wewe unanifanya vitu mapumbavu. Kwa mwanangu mama kunisaliti si ndo manake? Wewe mwanangu mtu akuniletea mbegu nyeupe mwanangu kabisa kwa sababu gani? Kwa sababu mimi mweusi.
Hamna.
Oya, kwa sababu na mimi sitaki rosheni nini? Au kwa sababu na mimi sitaki rosheni si ndio? Mwanangu umezingua, afu unanijua vizuri. Unanielewa yani. Unanielewa mimi nikianza mambo yangu unanielewa. Oya. Oya. Tulia sasa. Kaa hapo oshe vyombo. Kisoda kimoja wewe. Kaa hapo oshe vyombo mbwa, mbona unalegealegea nini mwanangu? Wewe umeingia nyumba ya mwamba kuwa mwamba basi. Oya, mtoto vipi umemtoa wapi huyu?
Hamna kilenga.
Ongea vizuri kama mwanaume wewe.
Kilenga, mbona unanifanyia hivyo mwanangu?
Wewe vipi nini kufanya nini wewe? Unazingua mwanangu. Hapo mwanangu sio kunifanyia hivyo kabisa wewe yani.
Hamna yani.
Wewe unaongea nini? Oya. Oya, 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 wewe. Acha kuleta habari zako, fanya osha vyombo hivyo. Osha vyombo hivyo, Mwanamke, si unataka ukeweza? Si unajua mazingira ya uke, si ndo manake? Wewe si mtawala, si nini, si ndio? Basi fresh.
Basi ngoja nisaidie.
Oh. Kuna kitu nakutafuta mwanangu. Alafu unanielewa, unanijua yani. Unanijua yani unanijua. Unanijua si ndio?
Sawa, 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 sawa Kidensa, sawa.
Acha basi tuingilie anga zangu. Wewe si umeamua, si ndio? Tulia basi. Tulia basi, unataka nini? Sema unataka nini? Oya, mimi naondoka basi, nikuache na uboya wako. Na kwa taarifa yako siondoki, siondoki. Pumbavu wewe. Oya wewe nini wewe mwanangu shaka shaka kwanza imba taarabu.
Eh?
Imba taarabu. Imba taarabu sasa unanikarika nini wewe? Oya, huyu mtoto umemtoa wapi shope shope huyu? Nyinyi mnanizingua kweli. Mbona mnadekezana dekezana? Oya. Oya. Oya.
Ingia ndani.
Oya. Ngoja sasa tu.
Ujue tumeyapagaa.
Mwanangu, hii michongo ndio nilikuwa sitaki.
Oya, anakuja.
Kwa hiyo unacheka unaona mazuri, si ndio? Eh? Hii michongo mimi ndio siotaka.
Oya, sasa sikia. Hapo kitu cha msingi wewe osha vyombo. Alafu tutajua tunafanyaje.
Eh, au sio? Haina noma.
Sasa naona mimi nisifikishe mbali sana. Hapa nilipofikia hapa nimechoka, naona inatosha.
Basi wewe urudi tu.
Sasa mimi naona niishie hapa.
Sawa Asma. Mimi nimefurahi na vile vile pia wacha mimi niwahi ofisini nikaendelee na majukumu mengine.
Sawa askari, naomba ujitahidi. Si unajua tena mwanafunzi yule na siku zinaenda tena.
Naomba Asma utuamini.
Sawa sawa.
Jeshi la polisi linafanya kazi yake vizuri na licha ya kuwa mimi askari au licha ya uaskari nafanya kazi ya jeshi la polisi ya kwa mamlaka ya nchi yetu ya Tanzania, na vile vile nafanya kazi kama mwanangu yule. Kwa hiyo Asma, tuamini na kupromise soon mtuhumiwa wetu yule atakuwa mikononi mwetu na majukumu mengine yatafuata. Mimi naomba nikuage Asma.
Sawa afande. Ila ujue mimi naumiza kichwa changu sana.
Kivipi tena Asma?
Siku zinaenda jamani. Ujue tena huyu ni mwanafunzi, alafu pili bado mtoto mdogo yule. Kwa hiyo yani hilo swala naona kama vile siku zinakuwa nyingi. Yani hivyo tu yani afande, basi naomba ujitahidi at least ufanye haraka haraka. Yule mtumiwa ashikwe basi.
Na kazi inaendelea vizuri Asma. Ila ile siku ambayo tumeenda pale saluni nina wasiwasi na yule dada.
Wasiwasi?
Yes.
Wasiwasi upo tena?
Sawa. Unajua yule dada kwanza alikuwa na wasiwasi sana mkubwa baada ya siku kufika pale. Alafu pia unawezaje kufika ofisini mwa mtu hata kama alikuwa anawadai kodi? Anafika ofisini mwa mtu anachukua mamlaka ya kufunga ofisi. Kwa nini asingekaa kwa subiria afu ndo ajifanye maamuzi ya kufunga ofisi wakiwa watu wake wako pale? Hilo ni la kwanza. Alafu la pili, yule atakuwa ni yule kijana.
Hilo nalo neno hilo hapo.
Sasa ni wasiwasi wangu upoje unajua?
Inaweza kuwa kabisa.
Kabisa.
Lakini mbona mimi nilivyomuona nilimuona ni mwanamke tu wa kawaida jamani.
Ni kweli Asma, unaweza ukamuona kama ni mwanamke. Unajua mimi ni express ya muda mrefu sana. Kwanza sisi tunakuwa tuna mafunzo ya kuweza kujua jambo. Piga huwa kabisa na uhakika yule alikuwa ni yule kijana. Ila Asma, hata mimi nikuache tu.
Sawa, mimi nitasemaje sasa? Wewe ndo afande, ndo una ujuzi na hiyo kazi. Ila naomba tu ujitahidi afande, nakuomba sana. Siku zimekuwa nyingi.
Asma, kuwa na amani. Naomba nikutakie siku njema. Wacha mimi niwahi majukumu mengine Asma. Kuwa na siku njema.
Haya basi, ufike salama.
Baki salama.
Haya, haina shida, karibu.
Haya, asante.
Vipi?
Mambo vipi?
Fresh habari. Mchakato.
Kwema.
Kwema vipi?
Poa. Nani mwenzangu?
Mimi bana ni mgeni hapa Dar es Salaam. Nimetokea huko Arusha Mererani. Na mimi ni mfanyabiashara. Ni mfanyabiashara tu mkubwa wa madini na nimejaribu sana kufanya biashara sehemu mbalimbali. Nimekwenda Loliondo, Digo Digo, Yaya, Malambo, Soiti, Waso, yani kote nimevuruga kibiashara. Sasa kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Chris, ndo ambaye amenileta hapa Dar na huu ndo mguu wake kuja kumtafuta yeye. Mara mwisho niliongea naye akanielekeza jinsi ya kufika, lakini sasa hivi hapatikani kwenye simu. Huyo Chris ni mwembamba hivi mweupe. Mara mwisho nilipokuwa nimeongea naye aliniambia kazi yake ni kinyozi. Babu, mimi nina hela na nimekuja na hela, lengo ni kufanya biashara. Mwenyeji wangu mkubwa kabisa ni Chris. Sijui unanisaidiaje hapo?
Kwa nini unaniuliza mimi na hali ya kuwa umepita huku umewaona watu tofauti tofauti?
Ni kweli. Sawa. Kwanza usiwe na hofu ya mimi. Na mimi jambo langu huwa sipendi kumuuliza mwanamke, hususan sehemu ambayo ya ugenini. Ndio maana mimi kupita kwangu nikakuona umetulia hapa, nikaona wewe ndio unafaa kufanikisha jambo langu.
Wewe una shida naye gani Chris?
Kama nilivyokuambia mara kwanza, mimi ni mfanyabiashara na ni mfanyabiashara wa madini, na hapa nimekuja na fedha na Chris ndio mwenyeji wangu, kuna biashara ilikuwa tufanye. Kwa hiyo nikasema ndio fursa pia na wewe kuingia kwenye biashara yangu.
Mimi naitwa Ilabona.
Ilabona. Na mimi naitwa Adam Charles.
Adam Charles.
Yes.
Adam.
Ilabona.
Adam.
Niambie Ilabona.
Huyo Chris unayemzungumzia, mimi nina rafiki yangu anaitwa pia Chris. Sasa sina uhakika sana kama ndiye huyo ambao unayemzungumzia. Ila tusipoteze muda sana, na kama atakuwa ndo yeye, basi mimi naamini kila kitu kitakaa sawa.
Au si?
Nikiomba kitu kimoja, unipatie namba yako ya simu, chochote kitakachojiri na kuendelea tutawasiliana.
Basi sasa mimi ni kuna issue fulani nafuatilia. Unajua mfanya biashara bado unakuwa hata kama unakuwa kuna mwenyeji, lakini bado kutafuta, unajua mtu ukaenda sehemu na ukapewa michongo na baadhi ya watu wengine. Bana ukifika Dar es Salaam ukienda hivi ukienda hivi ukienda hivi, umeona? Kwa hiyo kwa kuwa bado tunamtafuta huyu jamaa, endapo utamuona basi nishtue.
Basi wewe amani tu, unyama ni mwingi.
Sawa. Au sio?
Yaani kama mkubwa hiyo imeisha, kila kitu kitakuwa sawa na kuahidi yani.
Mwanangu mimi na imani hicho ndio kukifanya, hiyo biashara utakuifanya, pia wewe unaiweza.
Ndugu yangu mimi nikuondoe shaka kabisa. Nikuondoe shaka, hilo limeisha. Kama atakuwa ni yeye Chris unayemtafuta wewe, basi mimi naamini kila kitu kitakaa sawa.
Fanya mishughuliko mingine hapa na pale. Nitafutie huyo mtu.
Ndugu yangu,
Au sio?
unajua jua kali nini, maisha ya bongo.
Basi mimi nikuache.
Baridi bro, yani wewe usiumbe, kila kitu kimeisha. Nakubali sana, nakubali.
Au sio? Ah, haina noma mwanangu.
Poa poa.
Ah, poa poa.
Amani. Kama ikitokea akawa sio mtu mzuri, Chris nitamweka katika hali ambayo sio nzuri. Ila hapana, hata kama ikitokea Chris akakutwa na matatizo, mimi ninachoangalia ni pesa.
Wote itakavyokuwa. Mimi shida yangu nipate pesa.
Oya.
Habari yako?
Fresh niambie.
Safi, vipi?
Poa vipi?
Habari yako?
Fresh niambie.
Safi. Na bwana tumemkuta?
Wewe naye unamuuliza na bwana.
Mimi ni mfanyabiashara wa madini.
Ah. Kumbe
Ah, niambie mzee baba.
Ah, Adam Charles.
Mambo vipi?
Fresh, niambie.
Fresh, niambie baba.
Unyama mwingi.
Ah, mwanangu unakaa chocho sana.
Ah, mwanangu huku ndo Uswahilini kwetu. Si unajua watu kama sisi nini tuna damshi huku yani.
Ah, yaani simu yako ilivyonielekeza kidogo nipotee.
sasa mwanangu karibu sana.
Ah, asanteni sana. Ehe. Chris yuko wapi?
Chris yupo ila isipokuwa ametoka kidogo gengeni kuelekea
Kwa nini tusimfuate?
Chris. Adam Charles. Huyu ndio Chris.
Ah, okay. Chris. Labona. Mimi ni afisa usalama.
Nyie mnashangaa nini sasa?
Nina wasiwasi na huyu.
Ah! Mbona mashukuru mageni haya? Si mdada huyu.
Na bwana, unanipigia simu kwamba upo na Chris. Huyu ndio Chris?
Unajua mimi hata sielewi wanangu.
Chris alitoka akiwa amevaa mavazi kama haya. Hata mimi mwenyewe hiki kitu kinanishangaza.
Wewe ni askari, na maana unashindwa kumjua kati ya mwanaume na mwanamke, si ndio? Mnanizalilisha. Huu ni udhalilishaji mnaofanya.
Yes, afande. Nimefurahi kwa taarifa. Kazi nzuri afande. Sawa sawa.
Nimekosa hela yani.